Habari za leo na karibuni tena katika familia yetu ya maarifa ya neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja. Na tafakari yetu ya leo inasema hivi: moyo wa lawama. Tunapozungumza habari za kosa la Adam na Eva, kinachokuja kichwani mara moja ni lile kosa la kula tunda lililokatazwa. Ni kweli kabisa kwamba hili ni tukio kubwa ambalo lilitumbukiza dunia katika dhambi. Paulo anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Tunaipata hiyo katika Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Lakini katika kosa hili Adam na Eva waliendelea kutenda kosa jingine ambalo linaendelea kuitesa dunia hata leo hii. Hili ni kosa la kumtupia mwingine lawama. Ni kosa la lawama. Adamu aliulizwa na Mungu hivi: je, wewe umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Sasa Adamu angepashwa kujibu ndio au hapana, kwa sababu kwanza Mungu alimuuliza Adamu kwa swali hili, sio kwamba hakujua kilichofanyika, lakini alimtaka Adamu awe mkweli wa nafsi yake. Nirudie tena, Mungu si kwamba hakujua kilichofanyika, alijua wazi kabisa, na pengine aliona, na ndivyo ilivyo, kwa sababu ya ukuu wake aliona kila kilichokuwa kinatendeka. Lakini pia akamuuliza Adamu swali, je, wewe umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Sasa utaona Mungu alichokuwa anakitaka kwa Adamu ni kwa yeye kuwa mkweli wa nafsi yake. Hivyo basi Adamu angepashwa kujibu ndiyo au hapana. Lakini kwa vile ni kweli alikula, basi jibu lilipashwa kuwa ni ndiyo. Lakini Adamu hakufanya hivyo. Alianza maneno mengi na hasa kumtupia mwenzie lawama. Yaani alimtupia Eva lawama. Alisema hivi, kama utasoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 12, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami, ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Utaona maelezo mengi, hasemi jambo moja kwamba ni ndiyo au hapana. Tena alipaswa kusema ndiyo, bali alianza malalamiko mengi sana. Kwanza alianza kwa kumtupia Eva lawama kwamba huyo mwanamke uliyenipa tena awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo. Sasa ndiye anaanza kukubali, anasema nikala. Naye Eva hakuishia kusema ndiyo au hapana, alimtupia lawama nyoka. Nyoka alinidanganya nami nikala. Ndio maelezo ya Eva, anatupa lawama zake kwa nyoka. Badala ya kusema ndiyo nilikula, aliweka lawama, nyoka alinidanganya nikala. Na hiyo tunaiona katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13. Pengine naye nyoka angetupa lawama kwa kitu kingine, labda katika giza, au nyoka angetupa lawama kwa shetani.
Pengine aseme kwamba sikufanya hivi, bali shetani aliniingia akakaa katika umbo langu, basi akatenda ndani mwangu. Binadamu tumeendelea kuiga na kutenda kosa hili kila mara. Mara nyingi hatukubali kubeba jukumu la makosa yetu wenyewe, bali tunaishia kuwalaumu wengine na hata kuyalaumu mazingira. Mtu anakuwa na tabia zake mbaya. Sasa watu wakimsema, anaanza kulaumu watu badala ya kujilaumu kwa tabia yake. Utamsikia mtoto akilalamika eti sikufanikiwa katika maisha kwa sababu wazazi wangu hawakunipeleka shule. Lakini ni wengi tu wamefanikiwa bila ya kusoma. Mtoto anafeli shule, anaanza kulaumu walimu, analaumu mazingira ya shule na kadhalika. Lakini hapo hapo utakuta kuna wenzake katika mazingira hayo hayo walioweza kufaulu vizuri tu. Mtu anatapanya hela zake katika starehe. Hela zikiisha, anaanza kuwalaumu wale aliotumia nao hela zote. Lakini utakuta hakuna aliyemlazimisha kutapanya hela zake. Mtoto anakuwa na tabia mbaya. Mzazi analaumu marafiki wa kijana wake kuwa ndio wamemfanya kuwa vile. Lakini utakuta wale marafiki hawana tabia mbaya kama za huyo mtoto. Hata hivyo, hata tuseme kwamba marafiki zake wana tabia mbaya, lakini mtoto huyu alipashwa kujifunza kutokufuata mabaya, afuate yaliyo mema kutokana na utashi aliyokuwa nao. Au wazazi walipashwa kuchukua jukumu la kumfundisha huyu mtoto kutambua marafiki wabaya na wema. Lakini utaona mtoto tu akishakuwa na tabia mbaya, mzazi hamlaumu mtoto wake, lakini mbio mbio utasikia wale marafiki zake ndio wamemfundisha jambo hili. Tena hata wakati mwingine mzazi anaweza kumfuata mtoto wa mtu mwingine na kumlaumu, wewe ndio umemfundisha mtoto wangu kuwa na tabia mbaya, badala ya kupambana na mtoto wake. Kwa ujumla, jambo baya likitokea, watu wanahaha kumtafuta wa kumtupia lawama. Lakini basi jambo jema likitokea, kila mtu anapenda aonekane ndiye aliyefanikisha. Wanaume wamekuwa na tabia ya kulaumu mavazi au maumbile ya wanawake, eti ndiyo yaliyosababisha wao kutenda dhambi. Labda nirudie tena neno hili kwa msisitizo. Wanaume wamekuwa na tabia ya kulaumu mavazi au maumbile ya wanawake na kudai eti ndiyo yaliyosababisha wao kutenda dhambi. Katika mfumo dume, wanawake wanaonekana ndiyo chanzo cha dhambi za wanaume. Sasa baadhi ya wanawake hujenga chuki kwa watoto wao dhidi ya baba zao, na hii inatokea pale baba na mama wanapogombana, na mama anawaelezea watoto ubaya wa baba na kuwajengea mazingira ya chuki na hasira. Mama anahamishia hasira zake zote kwa kujenga mazingira mabovu ya baba na watoto. Anawatumia watoto kama rungu la kumpiga baba. Unaweza ukakuta mara nyingi mwenye makosa ni mama, lakini baba anabeba lawama zote. Panapokosekana wa kulaumu, bado lawama zinapelekwa dhidi ya hali au mazingira. Mfano, jua kali, mvua nyingi, wadudu, magonjwa, usingizi, ulevi na kadhalika. Utasikia mtu akisema, nilifanya hivi na hivi kutokana na ulevi, sio tabia yangu. Vilevile mtu akifanya kosa kubwa na akikosa wa kumlaumu, anatupa lawama zake hata kwa shetani. Utasikia mtu akisema, haki ni shetani alinipitia, sio mimi. Mwisho wa yote ni pale Mungu analaumiwa waziwazi. Hivyo basi utasikia mtu akisema, huyo Mungu aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi. Huyo Mungu aliyekubariki ndiye ambaye alininyima mimi. Kwa hiyo Mungu anatupiwa lawama. Kwa ujumla, binadamu hapendi kabisa kubeba lawama, bali anatafuta wa kumtwisha. Mzaburi anasema, laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana. Zaburi ya 69 mstari wa 20. Tukiangalia tukio la kula tunda pale bustanini Edeni, kama Mungu angelisikiliza lawama, basi Adam, Eva na nyoka wangesalimika na makosa yote angelibebeshwa Shetani. Lakini tunaona kila mmoja wao aliadhibiwa katika nafasi yake na kwa makosa yake. Tunachoweza kujifunza kutokana na tukio hili ni kuwa kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 5. Badala ya kubaki kutafuta wa kumtupia lawama, tunapaswa kujilaumu wenyewe, tuangalie pale tulipokosea na kujirekebisha na kuomba msamaha. Kumbe ni muhimu kuelewa kuwa sio vyema kutafuta wa kumlaumu kwa makosa yetu. Tujilaumu wenyewe na tujitahidi kubadilika. Tumsifu Yesu Kristo.